Tanasha Donna Oketch, Mama NJ, baby mama wa Diamond Platnumz. Ebana ameshtusha sana mashabiki zake mara tu baada ya mashabiki hao kuzibamba picha za Tanasha Donna akiwa hospitali. Ina maana anaumwa na pale si design fulani hivi kama aliwekewa drips na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu mtu akiwekewa drip jua kwamba anakuaga na hali fulani hivi ya serious katika ugonjwa wake. Sasa kitu ambacho kimewafanya hawa mashabiki washangae sana ni katika hali tu ya kawaida kwamba mtu wako wa karibu, rafiki yako anaumwa mpaka anaenda hospitali analazwa, bana, alafu haujui chochote, kwa sababu hata wao pia kupitia Instagram page zao, I mean fan page za Tanasha, wameposti picha ambazo wamezibamba huko Twitter, na kama kushangaa hivi wakajiuliza kwani kumbe alikuwa anaumwa. Kunaona kabisa hata wao pia walikuwa hawajui kama Tanasha Donna alikuwa anaumwa. Na ukienda kwenye Instagram, ukienda kwenye Twitter yake Tanasha Donna siku mbili zilizopita ndo alipata kuposti hiyo picha na akasema kwamba anachukia sana sindano kwa sababu pale alikuwa na sindano, either inawezekana ikawa ni drip alikuwa amewekewa hapo ama ni sindano na mambo mengine kama hayo. Kwa niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ile jambo limekuwaje, Tanasha Donna ni kwa nini ameumwa, je, ameruhusiwa ama ni vipi? Lakini amezungumzaje mambo mengine pia kupitia Twitter yake kutokana na hali yake ya kuumwa. Kana mimi mwanzo mwisho. Mimi hapa ni Mary Joseph, lakini kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu jinsi ya kusubscribe channel hii, kwa sababu ukisubscribe mambo mengi mazuri kutoka kwetu utakuwa wa kwanza kuyapata. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, unabonyeza neno la subscribe, then kwa mbele unakutana na notification bell ama alama ya kengele, pia utaibofya. Hapo ndo utakuwa umeruhusu mwenyewe kujipatia habari zetu kadha wa kadha pindi tu tutakapoziweka mahali hapa. Sasa hiyo ni miongoni mwa habari ambazo nimezinyaka kupitia fan page za Tanasha Donna. Kuna huyu hapa anaenda kwa jina la Tanasha Twitter, aliposti hiyo picha ambayo aliriposti hiyo posti ya Tanasha kule kutoka kule kwenye Twitter yake, then aliandika kumbe alikuwa anaumwa, alafu watu wengi sana kumpa pole Tanasha pale, akamwambia Tanasha get well soon. Unaona, mwingine akamwambia pole mama NJ, huyu hapa akamwambia wish you a quick recovery. Kwa hiyo huyu ni kama siku ya jana hivi ndo aligundua kwamba Tanasha Donna anaumwa usiku wa jana, lakini Tanasha kupitia Twitter yake yeye aliposti siku mbili zilizopita kwamba alikuwa anaumwa na hakutaka watu wajue sana, kwa sababu unafahamu ukiposti kitu Instagram ndo mara nyingi sana kinakuwa kinasambaa kwa haraka mno kuliko Twitter. Na unapozungumzia Twitter ya Tanasha Donna haina wafuasi wengi sana kama ilivyokuwa Instagram page. Kwa hiyo labda kuna vitu ambavyo alikuwa na vihide. Lakini pia ukienda hata kwa Tanasha Nation kuna hiyo hiyo picha ambayo ameiweka hapo usiku wa jana, then akaandika ha, kumbe alikuwa anaumwa. Kwa unaona kabisa kwamba hata wao pia walikuwa hawafahamu, wale watu wa karibu ama marafiki wa Tanasha Donna, kwa sababu huyo akamwambia pray for Tanasha kwenye hashtag pale akamwambia pray for Tanasha Donna. Alafu kuna comment nyingi sana watu wakitaka Tanasha Donna recover faster na mambo mengine kama hayo. Kama huyu hapa anamwambia quick recovery Tanasha, huyu hapa akamwambia oh my lord, what to my queen, someone need explain for me please if she okay. Huyu hapa akamjibu Tanasha Nation akamwambia currently she is fine. Huyu hapa akamwambia quick recovery baby girl na mambo mengine kama hayo. Wengi sana hapa wamemwombea ili aweze kupona. Lakini pia nikienda kwenye Twitter yake sasa Tanasha Donna siku mbili zilizopita aliposti hiyo picha sasa ambayo alikuwa hospitali, na bila shaka hii ni drip. Yes, hapa ndo naiona vizuri kabisa kwamba hii ni drip, na maana alikuwa katika hali fulani hivi ya serious, hali yake haikuwa nzuri, akawekewa drip na akasema kabisa kwamba yeye anachukia sindano. Of course sindano ni tatizo la watu wengi sana, hata unamkuta mtu mzima lakini anapokuja swala la sindano huwa ni mwoga sana, na drip mara nyingi sana huwa haliwezi kuingia bila kutoboa kidogo pale ili yale maji yaweze kupita. Tanasha Donna bana huenda ameumwa kwa sababu hajatulia. Unajua mwili wa binadamu pia unatakiwa upate muda wa kupumzika. Ni sawa kuna ile hali ya kuzoea, wengine wanasemaga mwili ukishazoea tu basi, yani mwili ukishazoea pilika pilika, lakini katika hali ya kawaida hata kama umezoea pilika pilika ukiji overdose sometimes huwa lazima tu upatwe na shida katika mwili wako. Tanasha Donna tunafahamu kwamba ni kama wiki mbili hivi alikuwa zake nchini Nigeria. Hata ile show ya Nandy alishindwa ya mara ya kwanza kabisa Dodoma, alishindwa ku attend ama kuperform kwa sababu alikuwa kule nchini Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya movie yake. Of course kuna movie fulani hivi ambayo anaifanya, kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo alikuwa muda mrefu sana kule, pengine labda hali ya hewa. Kitu ambacho nahitaji ukisema hapa ni pengine labda ni hali ya hewa ambayo labda hakupatana nayo kule, kwa sababu alivyorudi tena kutoka kule Nigeria, alivyorudi zake Kenya hakukaa sana, akaja Tanzania ambapo alienda Arusha kule pia alikuwa na show ile ya Nandy. Mara tu baada ya kutohudhuria kule Dodoma, basi akasema nitakuwepo Arusha, na kweli tukaona picha nyingi sana, posti nyingi sana kutoka kwa Nandy alivyompokea Tanasha Donna na mambo mengine kama hayo. Alivyotoka kule Arusha akarudi zake Kenya. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye hakuweza kutulia, labda hali ya hewa ya Nigeria, labda huku Bongo pia, ama amejioverdose sana kupata muda wa kupumzika, labda hakuwahi kufanya hivi before, na ndio maana hali imeweza kumbadilikia kiafya, akakutwa na hilo. Lakini pia nakwambia ni wakati mgumu sana aliopitia mpaka kamisi mtoto wake. Ina maana hatujui alilazwa kwa muda gani, kwa sababu ukienda pia kwenye Insta story zake anaposti vitu vya furaha furaha tu. Yani kuna hii hapa posti nyingine aliposti kwamba aliposti akimwambia mwanae, my heart can't wait to hold you so tight. Hii ilikuwa ni ya usiku wa jana. Alikuwa anajaribu kumwambia mwanae Nasib, yani amemisi sana, kwamba hata moyo wake yani hauwezi kusubiri kufanya nini, kumhold you, yani kumshikilia, kumkumbatia, labda kufanya nini na mambo mengine kama hayo, kwa sababu amemisi sana mtoto wake. Unafahamu maisha ya hospitali anavyokuwa, kwa pengine alikuwa zake hospitali hakumuona mtoto wake kwa muda mrefu, kwa hiyo alikuwa na wish ku quick recover alafu aweze kumuona mtoto wake. Lakini kuna vitu vingine ambavyo alipost akaandika so happy, so so happy, na kuna video nyingine za miziki miziki alikuwa anaziposti zinaashiria kabisa kwamba currently she is fine now, yani inaelekea kabisa kwamba sasa hivi anaendelea vizuri na pengine amesharuhusiwa, na ndio maana anafanya hivi kwenye Insta story yake. Kuna hii nyingine aliandika spread love people, God will bless you more. Then pale kuna bango fulani ambalo aliliandika ambalo amezungumzia kwa habari ya kwamba ambalo lilizungumzia kwa habari ya watu waache wivu, unaona, wawe wenye upendo, wenye kukubali na zaidi wajifurahishe, yani jifurahishe mwenyewe jinsi ulivyo na mambo mengine kama ni acha wivu, kuwa mwenye upendo, mwenye kukubali na zaidi jifurahishe mwenyewe jinsi ulivyo. Sijajua maanisha kitu gani, lakini labda ndo hivyo kutokana na hali yake na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna posti nyingine pia kupitia Twitter yake tarehe 19 aliposti akaandika thank God, thank you for your grace, the devil no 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 water if do no more. Yani amemaanisha alikuwa anamshukuru Mungu wake kwa neema zake na mambo mengine kama hayo, huku adui kwamba hana nafasi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa labda kuna wakati mgumu sana ambao aliopitia, akajua tu labda ni njama za adui, alitaka aweze unajua bana, unapopigwa yani kwenye masuala ya kuumwa, na maana kuna baadhi ya vitu vyako ambavyo hautoweza kuvifanya. Labda pengine kuna issue ambayo alikuwa anahitaji kuifanya siku za hivi karibuni, alafu ndo hivyo afya yake ikatetereka. Kwa hiyo alikuwa anamuomba sana Mungu wake, ama alikuwa anaamini hapa labda kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kunizibia mimi nisifanye ama nisifanikishe hilo dili, na ndio maana nikapata ugonjwa. Na ndio maana hata mara tu baada ya kupona Tanasha Donna, ama mara tu baada ya kujisikia vizuri sasa ama kutoka hospitali, bila shaka ameposti vitu vingi sana vikiashiria kwamba yuko happy, na maana wale maadui wote ameweza kuwashinda, Mungu wake amempigania mpaka yuko kwenye hali nzuri sasa hivi na mambo mengine kama hayo. Kuna posti nyingine hapa inaonyesha maneno maneno, keep calm, be positive, enjoy life, have fun, go outside na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Tanasha Donna bana alikuwa anaumwa, lakini ni jambo ambalo hakuli expose sana. Ni aliposti kupitia Twitter yake siku mbili zilizopita, lakini na wenzake walichelewa sana kufahamu kwenye hawa fan page zake. His fan page zake kama Tanasha Nation na Tanasha Twitter wamepata kugundua late, na wao wakawa wanashangaa kumbe alikuwa anaumwa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Unafikiri ni kwa nini Tanasha Donna aliweza kuficha hali yake ya ugonjwa? Na je, kutokana na hivi anavyoviposti kupitia Insta story yake atakuwa amesharuhusiwa kweli ama ni la? Lakini bila shaka atakuwa anaendelea vizuri, kwa sababu post yake ya mwisho pia hata kupitia Instagram page yake ni ana siku pia hajaposti posti. Kwa hiyo labda kweli alikuwa anaumwa, kwa sababu ni Ana siku kama 6 hivi hajaposti chochote kupitia page yake ya Instagram, ila kwenye Insta story huku ndo utaenda kukutana na hizo akiwa na furaha sana sana sana, kwa maana ya kwamba tunaamini hizo furaha zake basi anajaribu kutushirikisha kwamba afya yake anaendelea vizuri. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada ni.